Mwalimu mbumbumbu huyo, mwalimu ana changamoto. Mwalimu mbumbumbu huyo, mwalimu ana changamoto.
Mbona msalimii? Pumbavu nyinyi. Sasa leo somo letu somo la leo. Mimi mwalimu na nini? Mwalimu mkuu sio mwalimu mbumbumbu.
Mwalimu mkuu.
Ndio. Nimesahau leo. Nani ananicheka hapo? Ah, sit down. Kumbe Kiingereza nakijua. Ah, somo letu la leo ni hisabati. Ah, nimesema ni Kiingereza lakini. Ya. Hisabati. Hisabati.
Mwalimu, hapo mimi sijaelewa umeandika.
Sasa ngoja, njoo uandike kwanza.
Isasabaji.
Eh?
Njoo kwanza, jisikie vizuri, njoo nisaidie.
Unajua sasa nibebe nifike kule.
Mimi mwepesi.
Hivi na tatu.
Ah, toka hapa. Nani anacheka?
Achana nao hapo.
Ah.
Ah, twende mwalimu, twende.
Toka hapa. Ngoja tufute kwanza.
Mwalimu,
Mwalimu, fanyaje mazoezi?
Haya, twende. Mwalimu, tunaandika kwa herufi kubwa.
Aha.
Umesikia?
Sasa kaeni kimya, sitaki kusikia kelele. Leo na maswali kama matatu nataka niwape mfano, maswali ya hisabati. Swali la kwanza ni hili hapa. Mfano, mkeni mfano, msiandike, ni mfano. Swali la kwanza ni hili hapa. Kwanza 6 jumlisha 7 sawa sawa. Unacheka nini sasa? Si ndio jibu au mtaki? 6 jumlisha 7 sawa na 17, 18. Au nimekosea? Ndio. Nimesoma hisabati, mimi sijakosea. 6 jumlisha 7 sawa na 18. Mimi hisabati nimesoma, kwa hiyo jibu sijakosea. Hii hapa. Hii 6 jumlisha 7 sasa jibu lake hili hapa. Kwa hiyo sijakosea. Njoo.
Mwalimu, hii hesabu hii.
Andika hapo, wafundishe na wenzako. Mimi hisabati nimesoma hivyo. Andika.
Mwalimu, shika chati.
Aha.
6 jumlisha 7. Unachukua vitu 6 unaongeza na vitu 7, vinakuwa vitu ngapi mwalimu?
Shika tu. 1 2 3 4 5 6. 6. Uko na vitu 7. 1 2 3 4 5 6 7.
Unamwelewa kweli wewe mwalimu?
13.
Hamna kitu itakuwa limeokota wewe.
Una uhakika mwalimu?
13 wewe sisi. 1 2 3 4 5 6 7, vidole 7. Jumlisha vidole 6. Kwa hiyo ile kwenye 6 pale kuna 3 3 2. Ukiweka kwenye 7 ile 3 1 inakuwa 10. Inabaki 3 1. Kwa hiyo jumlisha hapo inakuwa ni 13. Ndio hivyo. Mnaangalia nini?
Abadilisha jibu lako.
Haya kaka.
Mwalimu mbumbumbu huyo, mwalimu ana changamoto. Mwalimu mbumbumbu huyo, mwalimu ana changamoto.
Mwalimu, sasa mbona unatetemeka?
Wewe angalia ubaoni. Nimekwambia tetemeka. 6 jumlisha 7 sawa na 13, si ndio hivyo eh? Aha. Kwa hiyo jibu ndio tumepata ni 13. 6 jumlisha 7 sawa na 13. Piga makofi kwa kazi nzuri. Sana sana wanafunzi wazuri. Sasa tunakuja hii 10 igawanye pamoja. Angalia mbele. 10 kugawanya pamoja sawa na 101. Ndio jibu lake hilo hapa. Kwa hiyo 10 gawanya kwa moja sawa na 101. Ndio jibu ambalo nimelipata. Wanafunzi tuko pamoja? Eh?
Mwalimu hapo umejumlisha, nasikia hujagawanya, umejumlisha.
Hata kujumlisha kwenyewe haipi jibu.
Wewe unajifanya unajua hesabu wewe? Wewe unajifanya unajua hesabu? Toka huko mbele uje ufanye. Na ole wako ukose. Shika. Ole wako ukose. Fanya hiyo hesabu.
Hivyo ticha alimtoa Milembe. Itakuwa kabisa kwa maana amnazo.
Usiangalie fimbo, fanya hesabu. Ngoja niweke.
Mwalimu, hapa jibu 11.
Fanya ionekane jibu. Huyu amepata?
Hapana.
Hapana. Nimepatia hiyo jibu 11.
Hakuna.
Kaishike pale.
Mwalimu huku.
Shika.
Mwalimu ananitetea yule mwalimu.
Wewe umeshakosa mtu wa kwanza.
Hebu ngoja wewe mwalimu. Nitoe nyingine mimi nifanye.
Fanya hii, fanya kwa njia ambayo ni sahihi, fanya hii.
Nirudie.
Rudia hii.
Hapo mwalimu sasa.
Ongea kwa sauti. Amepata jamani. Kumbe ni Mungu mwenzangu.
Ila mwalimu.
Shika huko. Shika. Shika. Sasa ama sasa wewe. Njoo. Njoo fanye hesabu. Hii hapa fanya. Hii 10 gawanya kwa moja ni ngapi? 10 gawanya kwa moja. Ha? Anaenda sahihi njia.
Hapa tunashusha sifuri.
Amekosa. Piga makofi matano. Piga makofi. Dogo njoo. Njoo hapo dogo. Wewe pata hesabu njoo. Baadaye uje nyumbani unifundishe. Sasa mnajua sana.
Au utanitoa kabukwa.
Usijali hela mimi na nyumbani. Amepata. Ndio. Ngoja tumpe bonge la tiki burra. Hey. Sasa hapa tunaenda na hesabu namba 2, namba 3. Hesabu namba 3.
Mwalimu mbumbumbu huyo.
Kimya, acheni kelele. Hesabu namba 3 hii ni 7 mara 2. 7 mara 2. Sawa sawa? 7 mara 2 sawa sawa na 33.
Mwalimu, kuna watu wanatukanana huko.
Wakina nani wale wanaogombana kina nani?
Choko na michambo.
Chongo na michambo piteni mbele sasa hivi. Tena nyie ndio mna kelele kwenye darasa, piteni mbele.
Hapo ababe.
Hamna cha ubabe wowote, nyama za mbuzi hapo.
Wababe lakini mimi haniwezi.
Pita mbele, pita mbele.
Lakini jana.
Wewe pita mbele, usio unamwangalia mwenzako kwa hasira. Mnataka kunielekeza tena kama mnafanya kule? Eh?
Mwalimu hatufanyi kitu.
Haya, wewe fika hapo chini. Nenda.
Mwalimu unachapa kidogo.
Hivi unanichukulia mimi ni mlenda?
Basi.
Na wewe shika hapa, siniangalie.
Nikose wote.
Hivi je, wanafunzi mmeona hichi kitoto hichi? Usiku? Usiku umefanyaje?
Ataruka na ungo. Mwenzako anapandaga na ungo.
Ah, ngojeni. Mimi siku zote nina nguvu nina
Mwalimu umesahau kwenda.
Ah, sasa hapa. Sasa hapo nimesema hivi, 7 mara 2 sawa 33. Hili ndio jibu la maswali matatu. Umeelewa eh? Yaani kila swali hapana, hapana, kila swali hapana. Hivi nyie mnaniona mimi sina akili mbumbumbu eti? Mnanifanyia figisu kwa hizi hesabu. Hizi hesabu. 7 mara 2 sawa 33. Hamtaki au?
Hapana.
Tunakataa. Mwalimu.
Ngoja. Wewe, kaeni kimya, darasa kimya. Nani anasema mbumbumbu?
Mwalimu nenda tu ukalime msimu huko.
Uliokota nyota.
Ukalime
Ah, kelele. Tuachane nayo. Ah, sasa mnasema mimi nimekosea, si ndio? Ndio. Jamani, kila swali kweli nakosea mimi au mnanifanyia figisu, mnaniloga nyie. Nyie watoto mnaniloga. Mnataka ninyimwe mshahara nifukuzwe kazi. Ah, basi hilo njoo. Njoo fanya hesabu, njoo. Ah.
Mwalimu, mimi sijakuelewa ulivyofanya hiyo hesabu. Umeipata, unaweza kunielekeza?
Ah. Hapa. Ya, si mfanyaje?
Mwalimu, nielekeze ulipoipata hiyo 33. Chekechea ya
aliokotwa Mlembe.
Eh? Unasema?
Nielekeze hii 33 ulipoipatia mwalimu.
Mlembe huyu alikosa kuajiri.
Sasa mimi wewe hapa jua jibu 33, ehe, jibu lako ni wapi?
Hapo alikosa. Hapo alikosa kuajiri.
Kisha 7 mara 2 napata sawa na 14.
Ehe. Wewe, na lenyewe ni limbumbu hivi limepata hivi? Ndio. Sina akili mimi hesabu sikilizeni, nimefanya hivi. Hapa kuna hii pembe kuna kamoja. Hapa pia kuna kamoja. Na hapa kuna kamoja, umeona?
Ndio.
Moja moja moja, jumla unapata 3. Sasa wewe unabisha nini? Pia hapa kuna pembe, kuna hii pembe namba 2 hapa kuna moja. Na hapa pia kuna hapa ni hivi moja. Kwa hiyo hii moja jumlisha 2 sawa na 3. Kwa hapo unapata 3 nyingine, jumla ni 33. Mnabisha nini? 7 mara 2 sawa na 33. Huyo ya 14 ni mwongo. Uongo kweli?
Hujafika leo.
Kwa hiyo wewe umepata. Ngoja tupe basi tiki moja ya hatari.
Ukokota kwa tumbaku ulikuwa unalala kwenye mabango.
Sasa kwanza haina haja hata kuaga. Nendeni nyumbani.
Mwalimu mbumbumbu huyo, mwalimu ana changamoto.